Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu mtazamaji wa JAI Online TV ni mzima wa afya, bali ikiwa haupo na afya njema, basi Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya njema. Leo Jai tupo katika kiwanja cha ZSSF Tibirinzi Chake Chake Pemba. Katika ukumbi huo lengo kuu ni kuja katika kongamano la nne la madaktari na wahudumu wa afya Zanzibar lenye kauli mbiu inayosema huruma na upendo uwe kwa vitendo. Mimi ni Khairat Nasor, nyuma ya kamera ni Nura Salum, sambamba na mwongozaji wangu ni Masudi bin Ali. Basi tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho katika kongamano hili kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatakaendelea katika kongamano hili.
نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم نسألك ما سألك من عبدك رسولك محمد صلى Allah عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك من عبدك رسولك محمد صلى Allah عليه وسلم. نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Rasmi mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, ndugu afisa mdhamini Wizara ya Afya, Sheikh Said Ahmad, mratibu ofisi ya Mufti, katibu mkuu Jumuiya ya Akhlaqul Islamia Taifa, amiri wa tawi la Chake Chake Jai, ndugu Waislamu waumini wenzetu pamoja na wahudumu wa Jai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa ratiba, natakiwa nitoe utambulisho. Nafasi yangu mimi ni kama naibu amiri taifa Jai Jamiatul Akhlaq Islamia. Tachukua nafasi ya amiri ya Chake Chake ambaye atakuja kutoa risala ya Jai ya hapa Chake Chake. Kidogo natoa utambulisho wa hadhira tuliokuwa nayo. Ndugu mheshimiwa, mbele yako hapa unaona ni mkusanyiko watu wa wauguzi, wa maabara, madawa na kadhalika, wote watendaji wa afya. Pamoja kuna mjengeko wa watu kutoka vyuo vya afya vile vile tumewalika wawepo hapa mbele ili kupata ujumbe huu, pamoja na Waislamu kwa jumla ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa na watoto wao ama wanasoma au wameshahitimu katika mambo ya afya. Kwa hivyo tunategemea ujumbe huu uweze kuwa na faida kwetu sote kwa kupitia wao vile vile. Pamoja na wao kuna wageni tumewalika kama wahadhiri kutoka sehemu mbalimbali ambao watawasilisha mada. Tutatoa wasifu wao wakati ukifika. Lengo kuu la mkusanyiko huu kama inavyoonyesha ni kwamba tumekusudia kuwakusanya wataalamu ili kuwafikishia neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kulainisha nyoyo zetu na kuona ile dhima na mbele ya Mola wetu juu ya hii nyadhifa au hii elimu aliyotupa ya afya, ili tuweze kutengeneza mazingira yaliyokuwa bora katika kutoa huduma zetu katika akhlaki na maadili, na kuona kwamba wale tunawashughulikia vile vile wamekuwa wamefarijika na kuweza kuridhika na huduma zetu tunazozitoa. Hili ndio lengo kuu, na kuombeni muwe wasikivu sana. Tumejaribu muda mrefu kutaka kuzungumza katika sehemu mbalimbali za makazini, lakini kutokana na Majukumu mliokuwa nayo inakuwa haupatikani wasa, lakini tunaamini katika mwezi wa Ramadhani kidogo tunapata wasa kama hivi, basi ni vyema tumeona tukae tukutane, tuambizane inshallah. Allah atuhakikishe. Kwa hivyo baada ya kutoa hayo malengo ya kongamano hili, tutamuomba amiri wa tawi la JAI hapa Chake Chake atusomee risala kutuonesha nini kimefanyika.
Awali ya yote, nachukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uzima kukutana leo hapa katika shughuli hii adhimu na muhimu. Pia kwa upekee naelekeza shukrani za dhati kwako uliyetenga muda wako na kuweka pembeni majukumu yako kuja kuungana nasi. Hii ni dalili ya mapenzi na ya dhati kwetu sisi. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu akulipe kila la heri na kukufungulia hidaya ya kuzidi kupendwa na watu. Aidha, tunachukua fursa hii kutabanisha wewe na ujumbe wako katika hafla hii muhimu. Ndugu rasmi, Jumuiya ya Akhlaq Islamia JAI ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye malengo mbalimbali, yakiwemo lengo kuu ni kuboresha ubora wa huduma za maadili ya kiroho kwa wahudumu wa afya. Dira yetu ni kuwa na chombo makini cha kisasa cha kujitolea kuhuisha, kuhamasisha na kuunganisha jamii kujipamba na tabia njema. Kivitendo, hili linatokana na changamoto zilizokuwepo katika jamii zetu. Ndugu rasmi, kwa vile umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na pia mafunzo ya Qur'an yanatuelekeza kwamba wale walioamini washikamane katika kamba, yani dini ya Allah, kwa pamoja, wala wasifarikiane. Maneno haya yametupa nguvu na kuunganisha madaktari wa hospitali zetu zote za Pemba kwa kitu kimoja, tukiamini kwamba watatoa huduma kama kauli mbiu yetu isemayo, huruma na upendo uwe kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu pamoja na uchanga wake, ambapo kama ni mtoto basi angelikuwa na umri wa mwaka mmoja tu tangu kupata fursa ya kufunguliwa tawi kwa Pemba, lakini hata hivyo imepiga hatua kubwa na kupata mafanikio yafuatayo: kufunguliwa kwa matawi mapya ya JAI Kinyasini na Mkoani, kuongeza wanachama wapya wa JAI kutoka 70 hadi kufikia 100, kupunguza changamoto za wagonjwa wasiokuwa na uwezo au wasio na ndugu zao ni wanajai. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile kila safari haikosi misukosuko, basi na jumuiya yetu tuna changamoto nyingi kama zifuatazo. JAI Pemba haina ofisi ya kudumu, kutokuelekea vizuri na kutokupewa mashirikiano kwa watendaji wa JAI kwa baadhi ya watendaji wa hospitali mbalimbali za hapa Pemba, ukosefu wa gharama za kuendesha makongamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile kianda chema huvishwa pete, tunatoa shukrani za pekee kwa afisa mdhamini wa Wizara ya Afya kwa umahiri na uweledi katika kulisimamia kongamano letu pamoja na changamoto zilizojitokeza kuhakikisha kongamano hili linafanikiwa.
JAI imejikita katika uwanja wa afya.
Suala la uwanja wa afya katika Uislamu lilipewa kipaumbele na nafasi yake maalum tokea uhai na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi ambazo JAI wanazifanya katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika adadu min alghazawati, katika vita mbalimbali, iliteuliwa timu maalum ya kuweza kutoa huduma kwa wale watu waliokuwa na mahitaji maalum katika kuhakikisha kwamba Uislamu unashinda na unapiga hatua mbele katika maeneo mbalimbali. Kazi hiyo ilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilifanyika katika zama za makhalifa waongofu wote wanne. Kwa hiyo ni kusema kwamba hichi ambacho JAI wanakifanya ni urithi mwema ambao kwamba msingi wake na chimbuko lake unatokana na mwongozo wa mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanavyuoni wa Kiislamu wakasema kujikita katika suala hili linalohusu afya za watu ni katika jambo ambalo kwamba linaingia katika furudhul kifaiya. Katika hukumu za Kiislamu linaingia katika faradhul kifaya. Faradhul kifaya ni jambo gani? Ni jambo ambalo sheria imetaka ili jambo litekelezwe katika kuhifadhi afya za watu. Kwa hiyo ikitokezea watu wote wakarudi chini, ikawa hawakutimiza wajibu wao, wakaathirika binadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu, kiumbe alitukuzwa na Mwenyezi Mungu. Sasa leo akadhurika, ima tu kwa sababu mtendaji katika kada ya afya au pengine katika taasisi miongoni mwa taasisi kakaa nyuma, hakuchukua nafasi yake, au akajitokeza wachache ikawa hawawezi kukidhi haja ya mahitaji yaliyopo. Basi maana yake nini? Maana yake ni kwamba sote tuliobaki tunaingia katika makosa na tutastahiki adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali imeruhusu kuwepo kwa jumuiya na taasisi mfano kama hizi kwa sababu ya kujua katika kushughulikia suala nyeti la afya, serikali pekee, Wizara ya Afya pekee yake haiwezi kukidhi mahitaji yanayohitajika. Kwa hiyo kunahitajika kujitokeza watu wa kuweza kujitolea wakaweza kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwa maana kwamba afya za watu zinalindwa kwa namna yoyote ile. Mimi nikiwa kiongozi ambaye nimepewa dhamana ya kusimamia mambo ya Kiislamu katika kisiwa hiki cha Pemba, ndio maana pamoja na uzito uliopo sikuona tabu kukubali kwa moyo mkunjufu wa mlezi wa taasisi hii hapa kisiwani Pemba, kwa sababu yanayofanyika ni katika dawa, na kwamba dawa haishii misikitini tu, lakini dawa aliyoifanya kurejea maisha ya Saidina Umar ibn al-Khattab, alikwenda kugonga nyumba ya mtu mmoja mmoja kuangalia anasumbuliwa na shida gani ya kiafya, shida ya chakula, shida ya kitu gani. Kwa hiyo ndio maana nikaweza kulikubali hili na nitamke ya kwamba niko tayari kuweza kushirikiana na taasisi hii ya JAI na taasisi nyingine zitakazojitokeza kuwa na malengo na dhamira kama ya JAI pamoja na watendaji wa kada ya afya kwa hali na mali, kuona kwamba hili tunalitekeleza katika njia iliyokuwa bora zaidi kabisa. Watendaji wa kada ya afya, watendaji wa JAI na wengine watakaojitokeza, tuifanye kazi hii kwa takwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na ikhlasi, tukiamini ya kwamba kazi yetu hii inalenga katika kuokoa maisha ya watu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuihuisha nafsi moja ujira wake na malipo yake ni sawa sawa na kwamba kahuisha nafsi za watu wote. Tuifanye kazi hii kwa takwa, kwa ajili ya Allah, tutapata malipo hapa duniani, lakini pia tutaiona faida yake tukiwa katika kaburi.
Tuko tayari kupokea yale ambayo mtatupa wahadhiri wetu, lakini kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye wakati wowote iwe jua iwe mvua, kwenye masuala mbalimbali ya Wizara ya Afya tunapokualika hurudi nyuma, unakuwa ukiwa kama mlezi kwenye mkoa unaendelea kutushauri na kuona kwamba huduma zinazofanyika basi ziwe zile ambazo zinategemewa na zinakubalika. Na tukitizama Mimi utumishi wangu na miaka 20 na kidogo. Kwenye miaka mitatu hii ya karibuni, mabadiliko tulionayo kwenye sekta ya afya ni makubwa. Kwa hiyo tutegemee kwamba serikali inatimiza wajibu wake kupitia kwa Mheshimiwa Rais, lakini na sisi kama watendaji tutimize wajibu wetu ili tukapate malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu tukiondoka. Sasa nilitakiwa nitoe salamu. Sisi kwa niaba mimi na wenzangu tuko tayari kusikiliza kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kupata chakula cha moyo, na tuweze kuyarudia majukumu yetu, tuweze kuyatekeleza kwa mujibu wa Uislamu ambavyo unahitajika. Unayemhudumia aidha ni ndugu yako, kwa maana ya kwamba ni ndugu yako wa familia ndani, lakini kama sio ndugu yako ni jirani yako, lakini la mwisho kabisa unayemhudumikia ni Muislamu. Kwa tuone hiyo kwamba yote tutangulize Uislamu mbele katika utoaji wa huduma zetu. Baada ya hayo machache, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha kuweza kupata maneno ya nasaha, ya busara, maelekezo, ili tuweze kuyaendea tukiwa kama tunadhamiria kuanza mwaka mwingine mpya wa utoaji wa huduma ambazo ziwe bora baada ya kutoka Ramadhani ya mwaka jana, darasa kama hili, na Ramadhani ya mara hii kupata bahati tena hii ya kufanya jambo kama hili, basi tuweze kupata mabadiliko katika nafsi zetu ili tuyafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha. Asante, karibu sana.
Hii imejipambanua kushughulikia masuala ya kiutu ambayo ni pana zaidi kuliko afya. Afya imo ndani ya huo utu. Tuwashukuru wenzetu kwa sababu wanachukua muda wao mwingi, wanatumia rasilimali, lakini kuhakikisha kuwa eneo hili la utu wanaendelea kulisimamia na kukumbusha na wengine kuhakikisha wanafanya. Hata ambao tumehumu, sio wote ni madaktari au sote kama ni wahudumu wa afya, lakini wengine tumeingia katika aspect hiyo ya utu, kutoa huduma mbalimbali kwa wenye mahitaji. Kwa hiyo suala la matibabu ni suala la gharama. Wananchi wengi wa Zanzibar uwezo wa kugharamia matibabu hayo hatuna. Tungetamani huduma ambazo serikali inatoa ziwe zinawafikia na zinawezesha watu wote kuweza kuzipata, tena zilizo bora, na uwezo huo upo, kwa sababu nia ya serikali, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha huduma hizi. Ndio maana anatumia billions of money kwa ajili ya kuboresha miundombinu, vifaa na vifaa tiba na kuajiri wataalamu. Suala la sisi tulioko chini ya Mheshimiwa Rais kuweza kusimamia jambo hilo na nia hiyo njema ya Mheshimiwa Rais. Kwa ni lazima tuongeze mkazo kuimarisha huduma za afya, kuhakikisha kuwa watu wetu wanatibiwa. Na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais. Sasa kazi yetu ni kusimamia dhamira hiyo iwe vitendo. Lakini nimesema lile la nne halihitaji haya ya gharama, na sisi ndio tuko huko. Tujitahidini, wanaokuja pale ni binadamu wenzetu, hata awe si Muislamu, lakini binadamu wenzako. Njoo katika suala la ubinadamu, mpe faraja. Tiba ya mwanzo ni faraja. Hayo tena ya dawa, sijui nini, operation, hayo yanafuata baadaye, lakini la mwanzo ni faraja. Niwaombe sana watumishi ambao tuko katika kada ya afya, hili tulizingatie, halihitaji gharama yoyote, a single cent haihitajiki katika kulifikia. Changamoto kwenye jamii ni nyingi sana, na kama ambavyo mmejipambanua yeye, mmesema si afya, ni kiutu. Yapo mambo mengi ambayo tunahitaji kuwasaidia. Kwa tungehitaji zaidi ya jai moja ili kuweza kuyakabili. Kwa sisi tuwapongeze kwa maana ya kuamua kujikusanya bila ya kulipwa, lakini ukasema kazi hii mlipaji ni Mwenyezi Mungu, atatulipa kwa nia yetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze na nitawapa Kuendelea kutoa ushirikiano. Nimekuja hili jambo mmeniambia, pamoja na kwa muda mdogo, lakini nikasema simame kwa pamoja, takusaidia hata kusaidia kwa maelekezo tusaidie, lakini ni mradi taasisi hii iendelee kutukusanya, kutukumbusha. Mimi hii inaita refresher course, imetukusanya kwa ajili ya kutukumbusha wajibu wetu, lakini kwa wale wapya tumeitwa kuambiwa tuna wajibu ndani ya jamii. Kwa hiyo tuendelee kuona umuhimu na kazi hii ambayo wenzetu wameifanya. Zipo changamoto zilizotajwa hapa, suala la ofisi ya kudumu katika ngazi ya wilaya au sijui ndio Guta Pemba, kukosa mashirikiano na watumishi wa afya. Mdhamini, nimesikia watu wako hawa, kama wenzetu wameamua kujitoa kwa muda wao, kwa gharama zao, alafu wanakuja kule hatuwapi ushirikiano, nadhani haiko sahihi. Hakuna kazi ambayo inafanywa na mtu mmoja. Ukijitwisha kazi zote hutozifanya vizuri. Kwa hiyo kama huzifanyi vizuri, maana yake kuna mtu unamkoseza anachostahili kukipata. Kwa hiyo nikuombe sana, na mimi nahisi ufike pahala mmekwenda mmekosa ushirikiano, mwambieni mdhamini. Yeye atazungumza kwanza katika lugha ya kidiplomasia na mtu wake, asiyesikia tena utaratibu huko atachukua tu, lakini kutoa ushirikiano ni suala lazima.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.